Haye haye, Dr. Kalongolongo hapa ama Zamzam Rehema, tunajifunza leo kupika masubus chicken. Hapo kuna dania, hapa kuna kitunguu saumu, kuna ginger na kuna hii ni inaitangwaje, turmeric ama njano fresh, unaweza weka kwa chakula. Kuna kitunguu, kuna hoho, tutazitanga pilipili hoho, na kuna hizi matawi, kuna pilipili, kuna mchanganyiko hapa wa hizo vitu, na kuna ndimu, na hapa kuna kuku wangu. Leo sipiki kuku nyingi, tu ni yetu ya sisi wafanyikazi, na kuna mchele wangu hapo nisha kusoak kwa maji. Kwa hivyo karibuni niwaonyeshe venye mimi napikanga chicken masubus, chicken masubus. Karibuni sana. Okay, tunaendelea kupika kukaranga kitunguu wetu, na ndio kama venye mnaona. Ehe, ungoje ikae brown kidogo, kwa sababu ukiweka kuku itaendelea kuiva. Kwa hivyo sitagoja ikue brown kabisa. Alafu mimi hupenda kuweka garlic na kitunguu saumu na pamoja na hizo njano, juu ya kuku, yani ama nikishaeka kuku. Kwa hivyo nitawaonyesha venye naendelea kupika. Na hivi mimi ndio nilionyeshwa na Waiguru kupika, na hata ukionyeshwa na Waiguru wako kupika, unatia ka ujuzi kako ka hapa na pale, na chakula inakuwa tamu, au sio? Hii video kama haitaishia kwa TikTok, utaenda kuimalizia kwa YouTube yangu. Tafadhali nawaomba muendelee kusubscribe, tuendelee kujifunza mengi inshallah. Ye, kama venye mnaona ndio hiyo sasa nimeanza kumweka kuku wangu, na nipunguze moto kidogo kwa sababu hiyo kitunguu itaendelea kuiva kuku akiiva. Kwa hivyo kuku wangu ndio ninamweka akiwa hivyo, na ukumbuke huyu ni chicken masubus. Chicken masubus. Huku anapikangwa na anachanganywa na mchele. Huyu ndio chicken masubus. Hivyo hivyo tunaendelea hivyo. Haye, nimeweka ile nini, kitunguu saumu nimeweka, na nimeweka hiyo njano. Si mnaiona hii njano? Yeah, nimeiweka hivyo. Njano mkumbuke niliwaambia unaweza weka mahali popote. Unaweza weka kwa chakula, unaweza pika nayo chai. Unaweza ukaitumia kwa njia yote yenye unataka. Kwa hivyo mimi hivyo ndio nimeweka. Sasa nitafunika ikae kae kidogo. Alafu hii kuku unaweza ukaipindua, unaipindua hivi ndio hii ngozi ikuwe nzuri. Lakini mimi huyu kuku nitamweka kwa oven. Kwa hivyo kama ni ule masubusu wa mwenye utamweka kwa oven, unaweza ukaibadilisha hiyo side nyingine ndio ishike vizuri. Lakini ujue hii ngozi haitakikani kutoka kwa sababu ataenda kwa oven. So mimi nataka kuhifadhi huyu ngozi. Kwa hivyo mimi wangu nitakuwa nampika style kama hiyo. Ya, tuendeleeni ku learn venye sisi huku kwetu tunapikanga, na pia nyinyi mnaweza nionyesha venye kwenyu mnapikanga, kwa sababu kila nyumba iko na mapishi yake tofauti na nyingine. Kwa hivyo karibuni tuendelee na kujifunza. Haye, nimeshaeka baharati kama zote, na kuna video nimechukua ya baharati na sijui kwa nini imejitoa. Jamani, nimeonyesha na ikajitoa tu yenyewe. Kwa hivyo ndio hiyo nimeweka baharati, naendelea na kumix. Na mkumbuke mimi niko Qatar, na mimi ndio wale unasikianga ma team strong. Kwa hivyo kama wewe unafikiria kukuja kazi huku Uarabuni, usiogope. Sawa, kila kitu inawezekana na kila kitu unaweza learn. Na mko na bahati wenye mnakuja sahi, kwa sababu vitu nyingi mna learn kupitia sisi huku kwa YouTube ama TikTok. Kwa hivyo mnakuwa hata mkikuja vitu zingine mnazielewa kidogo. Si kama sisi wakati tulikuwa tunakuja hakuna kitu tulikuwa tunaelewa. Kitu ya muhimu ni adabu, kuwe na adabu kwa wingi na msikivu na subra na kuomba Mungu. Sawa? Sawa.
Haya, kuku wangu nimemweka nyanya na nataka shikane shikane kidogo, then tuweke maji. Hizi nyanya zikikuwa zikibondeka hivi, zikimash zote, ndio tunaweka maji wa kumuivisha kuku. Tutaweka maji wa kuivisha kuku. Aye, si mmeona sasa nyanya zimebondeka zote, si mnaona? Si unaona huwezi kupata nyanya mzima mzima pale. Nyanya zote zimeiva yani. Kwa hivyo huyu kuku ako tayari, na pia nimemwacha kidogo aka unaweka moto kidogo, anavuta ile hizi viungo zote, ndio kuku anakuwa. Hata ukimkula unasikia anaonja kila kiungo. Sawa, bismillah, tunaenda kuweka maji. Mimi sijawahi kupima maji ati pima kikombe moja juu umeweka sijui vikombe ngapi za mchele. Mimi sijawahi hiyo, napimanga na macho, na mchele wangu inatokanga namna venye tu nimetaka tu. Nikiweka maji nyingi itatoka ikiwa ugali hivyo. Kwa hivyo mimi sinanga shida na kupima, napimanga na macho. Ehe. Kwa hivyo huyu kuku ataendelea sasa hapa kuiva, ndio akishaiva tutamtoa, ndio tuendelee na mchele. Hii maji ndio itapika mchele. Na pia unaweza ukapika masubusu wa kuchanganya pamoja moja kwa moja na mchele, lakini unataka kumweka kwa oven. Kwa hivyo hapo kama hivyo venye mnaona. Acha tuongezee maji kidogo juu kuna ile maji itapungua. Kuna ile maji itapungua ndio tuweke mchele. Hiyo kuku wangu nimempaka, sasa nimweke kwa oven. Ndio hivyo kuku wangu ameiva na mchele yangu imeiva namna hiyo.